Uvimbe kwenye tumbo, wakatoa uvimbe, alisema Marekani au Ujerumani ndo wanaweza hiyo kitu. Kwa basi, na kutokana na hali yetu ya uchumi na maisha yetu tunavyoenda, uwezo huo wa kwenda huko hakuna. Kwa hiyo nasikia maumivu mpaka napoteza fahamu.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo nimekuja maeneo ya Sinza Kumekucha, mtaa wa Mwanza. Nimekuja kuonana na dada Marium. Ni msichana mdogo lakini anapitia changamoto kubwa sana ambayo utaenda kuisikia ni changamoto gani inayomkabili na ni changamoto ngumu kweli kweli. Na akiwa msichana mdogo basi anapita kwenye mapito ambayo kwa kuelezea tu kwa kawaida itakuwa ni ngumu kuelewa au kuona ni jinsi gani anavyopata matatizo. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel. Twende tukamsikilize Marium na tuelezee kisa au tatizo kubwa ambalo linamkabili. Habari Marium.
Salama.
Unaitwa Marium nani?
Marium Mwema Ibrahim naitwa,
Una miaka mingapi sasa?
na miaka 21.
Marium, na mpenzi mtazamaji wa Global TV anataka kujua hasa nini ambacho tatizo gani ambalo linakukabili, kwa sababu inawezekana mtu akakuona akajua labda uko salama, hauna tatizo kwa muonekano wa nje. Sasa uende kuelezea nini kimekukabili, kama ni tatizo lilianza lini na nini kilitokea.
Tatizo hili lilinianza nikiwa na miaka 8. Nilikuwa na kitovu kikubwa, wakasema ni ngili ya kitovu ninayo. Baada ya kwenda hospitali na kufanya vipimo na kuonana na madaktari. Kwa hiyo na wakafanya operation ya kwanza ilikuwa ya hiyo ya kitovu ambayo ilikuwa ni ngili. Nashukuru Mungu operation ilienda salama, lakini baada ya muda kidogo kama miezi miwili tumbo tena likaanza kuniuma, nikawa napata maumivu. Tukahangaika, tukirudi hospitali, wengine madaktari wengine wananiambia ninadeka, wengine wanasema mimi napenda dawa. Ila wapo wengine madaktari tu wazuri ambao tumekutana nao, wakanifanyia vipimo, basi wakasema tatizo la pili lilikuwa nina appendix. Kwa hiyo wakafanya ile operation ya pili. Pia napo ilienda vizuri, ila dokta ambaye alifanyaga operation hiyo ya pili alimwambia mama kwamba tujitahidi tuende nje ya nchi mapema, maana tatizo nilonalo ni kubwa ndani. Basi sasa kutokana na kipato pia tukawa tu tunaendelea tukwenda hospitali. Nikaja wakanifanyia operation ya tatu ilikuwa ya uvimbe kwenye tumbo, wakatoa uvimbe. Kwenye operation ya 4 ilikuwa ni utumbo umejifunga. Kwa hiyo tukaenda tena hospitali nikafanyiwa hiyo operation ya 4
Hizo operation nne unazofanyiwa ni zinapishana muda gani?
katika miezi 5 au 6. Yaani kwa mwaka operation nafanyiwa mara 2. Kwa hiyo nashukuru Mungu hiyo operation ya 4 tulikaa mwaka mzima. Tukasahau, yani hata Panadol sijui ya hamna kitu, lakini tu ikaja ikaanza tena ghafla hiyo siku. Tumbo linavimba, sipati choo, natapika.
Basi tukarudi hospitali. Tulivyofika daktari akasema huyu ni wa kuingia naye operation. Basi nikaenda nikafanyiwa hiyo ya 5. Kuanzia hapo operation hiyo kuanzia ya 4 mpaka ya 10 zote tatizo ni moja. Utumbo unajifunga, kuna nyama zinaitwa adhesions zinaota ndani ya tumbo. Kwa hiyo zikiota zile zinaenda zinabana utumbo, zikishabana utumbo, utumbo unajikunja, kwa hiyo tumbo linaanza kujaa, nashindwa kula, nakuwa natapika. Basi kwa hiyo operation zikaenda mpaka hizo 10. Baada ya hapo tukapata kampuni moja ikatusaidia, tukaenda India. Kule India tulipofika wakanifanyia vipimo, wakanilaza. Jibu la mwisho wakasema kwamba yani utumbo wangu mkubwa umeparalyze, haufanyi kazi, yani upo tu. Kwa hiyo ndio maana nashindwa kupata choo, kwa sababu chakula kikishatengenezwa kule kwenye utumbo mdogo kikiwa kinakuja huku kwenye utumbo mkubwa, hamna nguvu katika utumbo ule ambao inaweza ikanisaidia mimi ni push kile choo kitoke. Basi kwa hiyo akasema hivi twende Marekani au Ujerumani ili nifanyiwe transplant ya utumbo, yani wautoe utumbo wote niwekewe wa plastiki. Basi wakanipatia na dawa, lakini baada ya kurudi kutoka India kuja kuangalia gharama za kwenda nje ya nchi huko tena, maana walisema Marekani au Ujerumani ndo wanaweza hiyo kitu. Gharama ni kubwa sana. Kwa basi na kutokana na hali yetu ya uchumi na maisha yetu tunavyoenda, uwezo huo wa kwenda huko hakuna. Kwa hiyo tupo tu tunaendelea na matibabu ya hapa na pale. Tulivyorudi kutoka India nikafanyiwa operation nyingine ya 11. Nayo tatizo lilikuwa ni hilo hilo, utumbo unajifunga. Ya 12 tena nikafanyiwa baada ya miezi 5, nikafanyiwa nayo hivyo hivyo, ni hizo nyama zinaota zinaenda zinabana huo utumbo, nakosa choo, nashindwa kula, tumbo linavimba. Operation ya 13 ilikuwa ni tatizo hilo hilo, lakini wakanitoboa hapa pembeni, wakatoa utumbo ili unisaidie kupata choo kikubwa. Mwanzoni ilisaidia, lakini baadaye shida ikarudi vile vile. Kwa basi madokta wakasema hii bora tuifunge kwa sababu haikusaidii, inaongeza tu tatizo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa operation ya 14. Kwa hiyo toka hapo mpaka sasa hivi naumwa, inabidi nifanyiwe operation, lakini bado madokta wana discuss kwamba wanasema kesi yangu iko tofauti sana na ni ngumu. Kwa hiyo nimeshaandikiwa hapa na operation nyingine inabidi nifanyiwe ya 15.
Na vipi kuhusu kula sasa?
Kula hapo ni mtihani kidogo, kwa sababu kila nachokula nakitapika. Yaani chochote, muda mwingine hata iwe juisi, yawe maji, chakula chochote. Yaani lazima nitapike, nisipotapika napata maumivu makali sana tumboni. Kwa hiyo yani kwangu kula ni mtihani, natumia tu drip ndo zinanifanya mnaniona niko hapa sasa hivi.
Kwa hiyo drip inakuwa ni kama ni drip la maji au na chakula pia?
Ni kuna drip za chakula, kuna drip za maji, zote.
Kwa hiyo ili kupitisha kitu mdomoni inakuwa ni kazi kidogo kutokana na tatizo kwamba ukila unatapika.
Ya kuna muda inakuwa ni tatizo make, yani nikiweka tu chakula hapo, yani hata sijakimeza nakutapika. Kwa hiyo yani mimi kula kwangu ni mtihani.
Na Marium, je, unasoma au umesoma mpaka kwa elimu gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa nimemaliza form 4, nimechaguliwa chuo, lakini sijaweza kwenda kutokana na hali yangu kwa sasa hainiruhusu.
Kwa ajili ya hali ambayo unaikabili sasa hivi ya ugonjwa.
Maanake sio tu hivi, kuna tatizo jingine limeongezeka, Napoteza fahamu kutokana na maumivu na pia hiyo nguvu mwilini zikiisha kwa ajili ya kutapika.
Kwa hiyo unakuwa unapata maumivu makali sana.
Ya sana.
Kwa wakati gani?
Yenyewe yanaanza tu muda wowote, na huwa nachomwa sindano kutokana na vidonge siwezi kuvinywa. Kipindi cha nyuma nilikuwa tu nachoma sindano mara moja, lakini sasa hivi sindano ni kila, yani asubuhi, mchana, jioni. Maumivu ili tukate yale maumivu, maana nasikia maumivu mpaka napoteza fahamu. Maumivu ni makali sana sana.
Kwa hiyo sindano anakuja mtu kila siku kukuchoma au anakuchoma hapa nyumbani?
Huwa tunaenda hospitali.
Kwa hiyo kwa siku lazima aende hospitali mara 3.
Lau muda mwingine tunachoma hapa hapa nyumbani, ananichoma mama.
Na huko Ujerumani na Marekani ni kiasi gani ambacho kinatakiwa?
Tulivyoangalia ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mara ya kwanza mwaka juzi walituambia gharama yake sio chini ya dola 100,000. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kujua gharama zake zinakuwaje.
Ni dola 100,000, lakini hatujajua kwa sasa, manake hiyo ni ile mara kwanza tulivyowatafuta tukaulizia, ndio ilikuwa hivyo.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia Marium alichokizungumza. Mitihani anayoipitia ni kwamba hawezi kula kwa kawaida kama tunavyokula sisi binadamu wengine, kwa sababu kila anachokula anatapika, ni kutokana na utumbo wake kupooza, yani hauna mawasiliano. Kwa hiyo chochote atakachokula anatapika. Maisha yake ni anaishi kwa drip, iweze kuingia chakula, iwe maji, iwe nini. Lakini pia kingine ni lazima achome sindano 3 kila siku kutokana na maumivu anayoyapitia mpaka inafikia anapoteza fahamu. Basi tuko hapa nyumbani, lakini tutaenda kuzungumza na Baba Marium. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri umeweza kujionea baada tu ya kumaliza kuongea na Marium akapoteza fahamu, na ndio wanasema kwamba ni maisha yake ya kila siku. Hawezi kuongea hivyo kwa muda mrefu. Hata hivyo tumejitahidi kuongea naye kidogo kujielezea, lakini hapo hapo akapoteza fahamu kutokana na maumivu anayoyapata. Basi tuko na baba yake hapa, tutaenda kuzungumza naye, yeye atuelezee sasa nini hasa zaidi tunachokifanya, tufanye nini basi ili tuweze kuisaidia angalau kwa kidogo hii familia. Baba, habari?
Salama, habari ya kazi?
Salama. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Mwema Ibrahimu, ni baba wa Marium Mwema.
Pole sana Baba Marium, kwa sababu nimeona kabisa wazi changamoto ambazo mnazipitia kupitia Marium. Sasa tunataka kufahamu kwamba kwanza, yani hili tatizo unasema kwamba mlishaenda wapi na wapi?
Kwa kweli tumeshahangaika sehemu nyingi ikiwemo hospitali, pia hata kwenye maombi. Mimi ni Muislamu, lakini kutokana na hali ya mtoto siangalii sana Uislamu niliokuwa nao. Time zingine tunaenda hata kwenye maombi ya ndugu zetu upande wa pili wa Kristo, ili yote kutafuta uzima wa mtoto Marium. Lakini kutokana na changamoto aliyokuwa nayo huko kote bado hatujapata mwanga nini tufanye. Kwa hiyo tunahangaika mahospitali, tunahangaika njia mbalimbali, hata kwa washauri tu wa watu wanatushauri vitu tofauti tofauti ili kutafuta uzima wa muda mrefu ambayo Marium anahangaika ni miaka mingi sasa hivi.
Hapa tumeongea naye, lakini baada ya muda naona hata ulivyokuja kumuongelesha ikawa ni ngumu, akapoteza fahamu. Hii kupoteza fahamu ni kitu ambacho kinamtokea kila mara.
Baada ya tatizo likuwa kubwa, ili tatizo la kupoteza fahamu likamwanzia mwishoni. Nafikiri kutokana na madawa jinsi anavyotumia, kwa sababu anatumia madawa makali ni muda mrefu. Na tulipojaribu kumpeleka hospitali, walimfanyia vipimo vya mishipa ya fahamu kuangalia ana tatizo gani labda la kiubongo. Lakini yote akatuambia kutokana na changamoto za dawa Na mfumo wa umeme time nyingine anaweza kuongea ama time nyingine unakuwa kama anapiga shoti, kwa sababu mwili wa binadamu atuambia kuna umeme ndani yake. Kwa hiyo ukishapiga shoti ile anakuwa anapoteza fahamu moja kwa moja. Baada ya muda anaweza kupata ile fahamu. Pia na maumivu yakiwa makali pia, nafikiri katika kuhisi maumivu yale na vitu vingine huwa anapoteza fahamu.
Na Mariam ni mtoto wako wangapi?
Mariamu ni mtoto wangu wa pili. Mtoto wangu wa kwanza ni wa kiume, huyu wa pili, na ana mdogo wake ambaye ana miaka 8 sasa hivi.
Na mama Mariam yeye yuko wapi?
Mama Mariamu yeye amekwenda kutafuta riziki kibaruani kwake huko. Yeye ni mtu ambaye amepata ajira sehemu. Kwa hiyo akitoka Mama Mariamu, baba lazima nibaki nyumbani kumwangalia mgonjwa. Na yeye anapokuwa na nafasi, mimi nikitoka basi lazima na yeye abaki nyumbani kumwangalia mgonjwa. Hawezi kukaa peke yake kutokana na hali aliyokuwa nayo hii.
Kwa hiyo sasa hivi baba Mariam wewe hujishughulishi na chochote kutokana na hali ya Mariam?
Kwa kweli imekuwa changamoto kubwa sana. Shughuli zangu karibia zote zimesimama sasa hivi. Ni muda mrefu mtoto anaugua miaka zaidi ya 10 na kitu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kufanya kazi. Unaweza kwenda kufanya kazi za mtu, huwezi kwenda kuomba ruksa kila siku, unataka kwenda kumuuguza mgonjwa, inakuwa ni shida kwa kweli. Kwa hiyo niko tu nyumbani kama hivi mnavyoniona, ninahangaika tu.
Hiyo hela ambayo inatakiwa ili Mariamu apate matibabu, ni wamesema ni dola 100,000, ni sasa tunaenda kama milioni 200 na kitu. Baada ya kuambia hivyo, labda kuna madaktari waweza kuwashauri kitu kingine.
Madaktari, unajua kila mtu anakuwa na wazo lake pia. Wao hata hapa walitushauri kuwa kutokana na tatizo lake hawezi kutibiwa hapa, lazima aende nje. Lakini pia daktari kama daktari akishamuona mgonjwa hawezi kumuona mgonjwa akamwacha mgonjwa asimsaidie. Yeye atajitahidi kwa kutokana na uwezo wake aweze kumsaidia, huku anaendelea kuangalia nini watafanya. Kwa hiyo madaktari wanatushauri vitu vingi, na pia wanatusaidia tu hivyo kutupunguza tu maumivu kwa sindano, labda na vidonge, pia hata na kumshauri mwenyewe mgonjwa na wazazi pia, kwa sababu mtoto anapoumwa nafikiri hata sisi wauguzaji tunaumwa pia. Tunapata changamoto kubwa sana kwa kweli. Tunaumwa hata mawazo kwa kweli yanakuwa hayakai sawa. Kwa hiyo madaktari tunawashukuru, wao wanatuchangia hata mawazo tu nini tufanye wakati tunajitafuta jinsi gani tunaweza kumsaidia mtoto kumpeleka nje, lakini imekuwa ni tatizo kubwa kwa kweli.
Sasa najua Watanzania hata japokuwa ni hela ni kubwa, lakini na imani kila Mtanzania akiguswa kwa namna moja na akachangia chochote ambacho alichokuwa nacho, basi kwa pamoja inawezekana hiyo hela tukafanikisha, ingawaje ngumu, lakini naamini umoja ni nguvu. Sasa ungetoa namba yako baba, ambayo hasa wakituma chochote kitaweza kufika kwenye simu yako au kitaweza kufikia kwenye simu yako.
Asante. Mimi natumia mtandao wa Airtel, pia na mke wangu pia anatumia mtandao wa Airtel. Mimi namba yangu ni 0787 23 70 18. Ndo namba ambayo ninaitumia, inakuwepo muda wote. Na mke wangu pia anatumia 0685 37 98 88. Kwa hizo ndo namba ambazo tunazitumia, na pia tunahitaji michango hata ya mawazo tu, sio lazima mchango wa pesa, kwa sababu kuna watu wanatushauri. Time zingine wanakuja hata wachungaji wanakuja kumwombea mtoto hapa hapa nyumbani, naye pia ni michango. Kwa hiyo sisi tunahitaji michango ya aina yoyote, aina mbalimbali, lakini mchango wa pesa pia tunauhitaji kutokana na matibabu ya Mariamu, kwa sababu ni ya kila siku, lakini tunahitaji matibabu makubwa zaidi nje ya nchi. Sababu.
Kwenye hizo namba ambazo zimeshatokea majina yanatokea nani, ambapo ni namba yako na namba pia ya mama.
Sawa. Namba yangu mimi itakuwa inatokea jina la Mwema Ibrahimu Liohe. Mke wangu ambaye ni Mama Mariam itakuwa inatokea Brigita Steven Magomi. Brigita Steven Magomi ndo namba yake.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia pia Baba Mariam amezungumza. Hakika Mariam anapitia mambo magumu, anapitia vita vikubwa sana. Ukiangalia ni msichana mdogo, lakini magonjwa ambalo amelipata ni gonjwa ambalo hata mtu kama nilivyosema awali, mtu ukimuelezea kwa kawaida hauwezi ukaelewa. Lakini hata mimi nilipofika hapa, Mariamu amepoteza tu fahamu, ambapo tu tunaongea hajitambui tena, na ndiyo maisha yake ya kila siku. Hawezi kula, anaweza kukata wiki hajaingiza chochote mdomoni zaidi ya kupigwa dripu na sindano za kila siku. Na bado Mariamu hajakata tamaa, anaamini kwamba atafika anapotaka na anatamani kwenda chuo, lakini ataendaje?
Kutokana na hali ambayo inamkabili kwa sababu sasa hivi imefika mbaya zaidi ya kupoteza fahamu. Kwa hiyo ni ngumu tena kuendelea na shule. Kwa hiyo ina maana ndoto yake ambayo amejiwekea imezima mpaka hapo atakapoweza kupata matibabu. Basi namba za baba Marium na mama Marium zitapita hapo chini. Ukiwa na chochote, una 100, una 200, una 500, yote itasaidia. Lakini pia kubwa zaidi wameomba hata mawazo na ushauri mbalimbali kwao pia ni moja ya tiba. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema nyuma ya kamera, niko naye Mohamed Motel. Tunaomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.